Miongoni mwa vitu vingi sana ambavyo hivi sasa vina trend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na stori ya Anjella. Anjella amefanya mahojiano na kituo kimoja cha habari na kuweza kueleza vitu vingi sana katika maisha yake tokea aweze kutoka kule katika record label ya Konde Gang na hapa ambapo alipoweza kufika. Moja kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa cha kustaajabisha ni ile zawadi ambayo aliopewa na Zuchu na kusema kwamba hakuwa na urafiki, hakuwa na ukaribu wowote ule la Zuchu, lakini alishangaa tu wema ambao aliweza kufanya. Lakini stori nyingine ni kuhusiana na kuacha muziki wa kidunia na kuanza kufanya gospel. Katikati hapa Anjella aliweza kupitia changamoto mbalimbali, hasa changamoto ya mguu na kuweza kutengwa kabisa kutokana na hali yake ambayo alikuwa nayo, hali ya mguu wake ambao hauko sawa, si ndio bwana? Sasa ile hali imepelekea jamii kuweza kumtenga na kuweza kuamua yeye binafsi kuweza kuachana na masuala mazima ya muziki wa Bongo Flava na kuweza kumkimbilia Mungu kwamba yeye ndiyo tumaini lake. Sasa kitendo hiko kimeweza kupelekea Anjella kuweza kuachana na muziki wa Bongo Flava kuhamia gospel rasmi. Kwa hiyo msishangae kuona kwamba kuna project mpya ambazo zinatoka hivi sasa ambazo Anjella ameweza kuzifanya katika mtindo wa kidunia. Hii sio mara ya kwanza kwa wasanii kuweza kuchange aina. Samiri Kinyurinyuri, mmoja wa wasanii ambao aliweza kuchange mpaka dini, hivi sasa tunazungumza kwamba anaimba nyimbo za gospel. Sasa Anjella amefika mbali sana na kusema kwamba pia Harmonize, unakumbuka kwamba Harmonize aliweza kupanda live moja na kusema kwamba Anjella aliweza kushawishiwa na Diamond Platnumz kuweza kutoka pale katika rekodi ya Konde Gang, si ndio? Sasa vimeongeleka vitu vingi sana. Anjella ameweka clear kabisa. Nataka tukamsikilize hiki ambacho amekizungumza Anjella. Vitu vingi sana amezungumza kuhusu mguu, kuhusu kuweza kupata mtoto ambaye jina lake anaitwa Gifti, lakini pia kuhusu bibi Zuchu kuweza kumzawadia zawadi ya gari. Hayo yote basi unaipata hapa hapa kupitia Bentv Media. Tukapata nafasi ya kumsikiliza Anjella hiki ambacho amekizungumza kupitia interview ambayo ameweza kuifanya.
Pia siku ile nilienda kwenye interview, ilikuwa yani kama ilitokea tu ndivyo kusema kwamba mpigie mwambie unaomba gari. Nilishangaa yeye kusema basi kesho, na kesho kweli jioni nilipata. Kwa hiyo ni jambo ambalo sikulitegemea kwa sababu sina mazoea naye. Na hata yeye pia alisema kwamba mi huwa sipigi naye story sana, kwa hata alivyonipigia ule usiku, kwa sababu ilikuwa saa 5. Hata alivyonipigia usiku nikasema ananipigia kuna nini, ngoja nipokee. Lakini ingekuwa ile watu wana mazoea najua ah, huyu ana story zake tu labda asinge, lakini sina mazoea naye. Kwa hiyo hata yeye pia nikimtafuta najua kabisa huyu ana jambo fulani. Sio mtu wa kumtafuta kila muda, kila siku, hapana. Kwa hiyo nadhani hata ile neema iliyoshuka. Kuna kutengwa, hayo niliyapitiaga zamani, unajua. Kuna wengine watakwambia, unajua mtu anaona una sauti nzuri, atakwambia niongeze sauti nyimbo hii, labda nifanyie jambo hili, lakini kwenye kushuti anachukuliwa mtu mwingine anashuti. Ilikuwa inaniumiza, lakini nilijitahidi kulizoea, japo nilitumia muda mrefu sana, lakini nilijitahidi kulizoea hilo jambo. Nashukuru Mungu kwa sasa hivi ni jambo ambalo kidogo alinipe shida. Mtu akisema kwamba ananichukulia vibaya, mimi sitaki kumweka kwa upande huu kwamba huyu kanichukuliaje. Kama kuna sehemu pia niliendaga kwenye mashindano, waliniambia umeimba vizuri, lakini katika majadiliano yao niliona kabisa kuna jaji akawa anaongea na mwenzie, alafu sasa hakuweza kujificha, alinyoosha mkono kwenye mguu wangu. Kwa hiyo ilinigusa, lakini nikasema ngoja nijikaze, kwa sababu nilikuwa bado ninaimba. Nikasema ngoja nijikaze, nilijikaza, lakini ni jambo ambalo lilinitesa, nadhani linanitesa hadi leo, lakini napotezea, nitafanyaje? Kwa sababu ni kitu ambacho Mungu kashaweka kwangu, na naamini Mungu amejua kabisa huyu ataliweza kulibeba. Kwa hiyo ni hivyo. Unyanyasaji wa kingono kiukweli upo kila sehemu. Nashukuru Mungu, sijui ni nini, lakini unajua pale mimi lebo nilotoka ilikuwa na wanaume wengi, wanawake ilikuwa ni meneja, yes, na mimi. Kwa hiyo Kuna wakati nilibadilisha ni maisha yangu ilikuwa kama mwanaume. Nilikupo yani sijui nisemeje, lakini sikuwa na mzunguko wa wanawake. Kwa hiyo hata mimi nikawa mavazi yangu navaa kiume, tabia zangu, yani hata ukinikuta mkao wangu huwezi kunikuta nimekaa kikike, mpaka wenyewe wananiambia wewe kaa kikike, yani siwezi. Kwa hiyo hiyo pia nadhani ilinisaidia mimi kuto kupitia sana hayo mapito ya unyanyasaji wa kingono. Hilo nashukuru Mungu kiukweli lilinisaidia. Hayo yalitokea mtandaoni, lakini kiukweli kabisa si yule ni mtu ambaye sikuwahi kuwa na mazoea naye. Hata ile tunakaa tunapiga story ni jambo ambalo kwetu halikuwepo. Yani ni ile kwamba kuna mishe fulani hata yeye akiona nimemfuata anajua kabisa huyu ana jambo anataka kuniambia. Anakuambia vipi? Anajua kwa sababu akaja na jambo. Kwa hiyo nilikupo sina mazoea naye. Hata wakati natoka zile taarifa mtandaoni, kiukweli zilikuwa zinanishangaza na sijui alikuwa anazipokeaje, na bila shaka alikuwa anaamini labda mimi ndo ninawaambia hao watu. Lakini kulikuwa na mvurugano hapo katikati ambao issue ya matibabu iliingia katikati hapo, kuna issue ya yani kuna maneno maneno ambayo sikuwa nikiyapenda. Kwa hiyo mimi kiukweli niliapa nikasema sitokanyaga kwenye hii ardhi ya ofisi tena. Hata wakiniambia kwamba kuna hela yako imeingia, wananishangaa hivi huyu hela yake imeingia wiki nzima haji kuifuata, mimi mpaka niwe sijui mbali ndo meneja yuko sehemu hizo, labda ndo tutakutana, hela yangu nitaipata. Lakini nilishasema sitokaa nikanyage kwa sababu inatokea yani maneno maneno, yani unajua, tuseme nitoe mfano mmoja ambao uko hai. Nishawahi, meneja wangu alishawahi kwenda, aliniambia pesa imetoka za digital. Kwa yeye akawa anafuatilia, akasema bwana mimi sipati jibu kamili, nenda kamuulize wewe mwenyewe bosi. Nikaenda kumuuliza, siku tulikuwa tuna kikao, nikaenda kumuuliza, nilivyomuuliza sikupata jibu zuri, lakini tulipoingia kwenye kikao kama nilikuwa mada kama unasaidiwa wakati ni hela ambayo ni ya digital ambayo ni haki yangu. Kwa hiyo yale maneno ilikuwa mengi, kwa hiyo nikasema sitokaa nidai pesa ya digital tena. Hapo nilikuwa bado sijasema sitokuja tena, lakini baadaye maneno yamezidi tena, nikasema kumbe sanaa haina faida yoyote. Kumbe hii biashara unaimba lakini pesa yako mwenyewe inakuumiza mwenyewe. Yaani ni mambo ambayo yalichanganyana mengi. Kwa hiyo hata aliposema kwamba tunavunja mkataba, moyo wangu ulipumua. Hata kama una moyo wa kuvumilia, lakini kuna wakati unashindwa. Yes, kama mimi nilivyosema, silaha yangu kubwa ni kunyamaza, kwa sababu mimi sipendi kujibizana na mtu aliyenizidi umri. Mtu ambaye kanisupport, kanisaidia, ni sawa amenisaidia, lakini ile ni biashara. Yes, kwa hiyo mimi ninavyojua kwamba ni haki yangu kila mwezi hela yangu mimi kuingia, afu unanipa maneno magumu, kuna wakati nitayavumilia, lakini kuna wakati nitashindwa. Mimi binadamu na madhaifu, udhaifu wangu mimi ni kiukweli, ukinipa maneno magumu siwezi kukujibu kama umenizidi umri. Kwa hiyo ile kunyamaza kwangu wenyewe wakawa wanachukulia kama kiburi. Ila kiukweli mimi niliamua nilichagua kunyamaza. Kwa hiyo kuanzia hapo ikawa kuna utofauti kati ya mimi na ofisi. Kuna baadhi ya watu pale ambapo nilipovunja mkataba, kuna baadhi ya watu nilikuwa nawasiliana nao, lakini mpaka dakika hii nisiwe muongo, hakuna ambaye nawasiliana naye kutokea pale. Kikawaida bosi wangu zamani ilikuwa akiwa haelewani na mtu fulani, hata nyie wapo wote hamtakiwi kuelewana naye. Ehe, hata kama umelike ni kesi. Kwa hiyo mimi ninawaelewa wale kutokuwa na mawasiliano na mimi, na mimi pia sina kinyongo, lakini hata tukikutana tumepishana, hatupishani bila salamu. Ehe, lakini ni kwamba tu hatuwezi tukaonyesha kwamba tunajaliana, tunawasiliana, no. Kwa sababu hata kama ningekuwa mimi bosi, mnawasiliana, ina maana unatoa yapo unampa mambo ya ofisi. Kwa hiyo si hatuwasiliani.
Hongera kwanza.
Nashukuru.
Unaitwa mama nani?
Mama G, Mama Gift.
Mama Jiti. Jiti, Kwa nini GT?
Mi nadhani bila shaka yule ni zawadi, kwa sababu kwa nini wakati huu Mungu anipe? Kwa hiyo naona kabisa ni zawadi, na pamoja na mengi ambayo napitia, nadhani watu wanajua kwamba wanahangaika na ujauzito, wamejua kwamba ni changamoto gani mtu unakuwa unapitia. Kiukweli kwa niliyoyapitia naona kabisa yule ni zawadi kwangu. Yeah.
Okay, na uliamua kumweka wazi baba.
Ah, kwa watu watasubiri sana.
Watasubiri sana. Okay, sawa.